We see from you, I can say macho anatuangalia vizuri. Mnajua hizi nchi zetu zinafatana sana. They are friends countries, and we want that our two institutes, that mean the two posts institutes, we can help each other.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na amani ambaye ametujalia afya njema na kutuwezesha kukutana siku hii ya leo tukiwa na nyuso zilizojaa bashasha na matumaini. Kwa nafasi ya pekee nitumie fursa hii kuwashukuru rafiki zetu vyombo vya habari kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya ya kuwahabarisha Watanzania maboresho na mabadiliko makubwa yanayoendelea kufanyika ndani ya shirika la Posta Tanzania. Ni ukweli kuwa kazi yenu ni nzuri, ni kubwa, tunaiheshimu na tunaithamini, na sisi tunasema asanteni sana. Ndugu zangu, tumetembelewa na ugeni. Mtakumbuka hivi majuzi Rais wa Burundi Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye alitembelea Tanzania na mwenyeji wake alikuwa ni rais wetu wa awamu ya sita. Leo tumetembelewa na Posta Master mkuu aliyeambatana na wenzake kutoka nchini Burundi. Madhumuni ya ziara yao makubwa kabisa ni kuja kujifunza kwa yale ambayo wameona tumeyafanya ikiwa ni sehemu ya mabadiliko ya Posta ya Tanzania, ili na wao wakayafanye kwenye kuboresha huduma zao za Posta Burundi. Mtakumbuka kuwa mwezi wa 8 shirika la Posta Tanzania lilishiriki katika mkutano mkuu wa Umoja wa Posta Duniani nchini Ivory Coast kule Abidjan. Na ushiriki ule ulitusaidia kutengeneza historia kutokana na maboresho na mabadiliko kubwa na heshima ya nchi yetu. Na Tanzania kama taifa tulipata heshima ya kuchaguliwa kuwa mjumbe wa Baraza la Utawala la Umoja wa Posta Duniani, lakini pia tulichaguliwa kuwa mjumbe wa Baraza la Uendeshaji la Umoja wa Posta Duniani, lakini pia tulichaguliwa kuwa mwenyekiti mwenza wa mojawapo ya kamati nyeti kabisa ya Baraza la Uendeshaji la Umoja wa Posta Duniani, kamati ya huduma za posta na biashara mtandao, Physical Services and E-commerce, tukishirikiana na mwenyekiti mwenza kutoka nchini Uswisi, nchi ambayo inaongoza kwa ubora wa huduma duniani. Heshima tuliyopewa ni kutokana na maboresho makubwa yanayoendelea kufanywa ndani ya taifa letu, lakini ndani ya shirika la Posta Tanzania. Shirika la Posta Tanzania chini ya uongozi wa rais wetu wa awamu ya sita, tumeendelea kufanya maboresho ya shirika hili na kuhakikisha linapata heshima kimataifa. Maboresho haya yamewavutia nchi nyingi wanachama. Nchi nyingi wanachama wamevutiwa na kuona namna ambavyo tunafanya mabadiliko na maboresho ya kiuendeshaji, kisera, kimkakati na kibiashara na kiteknolojia ndani ya shirika letu. Na hivyo nchi wanachama wa Umoja wa Posta Duniani hususan za Kiafrika zimeonyesha nia ya kututembelea ili kuweza kujifunza na kuona yale mema tunayoyafanya ili na wao waende wakafanye vizuri huko. Leo tuko na Burundi ambao wametutembelea kwa lengo hilo la kujifunza na kutazama maeneo yale ambayo tunafanya vizuri kutuuliza tumewezaje, tunafanyaje, na hatimaye kutuomba tuwe sehemu ya kutoa msaada na kuwasaidia na wao kufanya vizuri kwa maeneo yale ambayo tumefanya vizuri. Sitawasemea kwa sababu wapo watapata fursa ya kusema ni yapi ambayo pengine wameanza kuyaona na ambayo wanaona ni vyema na wao tukawasaidie kule wakayafanya. Watasema wenyewe. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba tuko vizuri na tunaendelea vizuri, na sasa wageni wanaanza kuingia ili kuweza kuona kile ambacho tunaweza tukakifanya na kinaweza kikawasaidia kwenye mabadiliko ya taasisi zao. Ndugu zangu mnaonisikiliza pamoja na Watanzania, nichukue fursa hii kusema Tanzania ni mwenyeji wa makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika. Makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika yako jijini Arusha. Na hapa tungeliweza kusema ndiyo Yerusalemu ya Umoja wa Posta Afrika. Kwa lugha rahisi, Tanzania ndiyo Geneva of Africa. Nchi zote wanachama wa posta zote za Afrika zinakutana Tanzania. Tumedhamiria kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa kitovu cha kujifunza kwa posta zote za Afrika. Kwa kutumia fursa hiyo hiyo ya makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika kuwa Tanzania, tumejiandaa kimkakati na huu ni mwanzo tu. Tunataka posta zote za Afrika ziwe zinakuja hapa na kujivunia kuwa haikukosewa kuweka makao makuu ya Umoja wa Posta kwa Tanzania. Leo tuko na Burundi, lakini kabla ya mwaka kuisha mtashuhudia Wakenya nao wamekuja. Wanakamilisha taratibu na wao tutakuwa nao. Na mwaka ujao tutakuwa na nchi zingine ambazo tayari zimeshaonyesha nia ya kuweza kututembelea. Watakuja wengi kwa sababu tumedhamiria kuhakikisha hiki kiwe ni kitovu cha posta zote za Afrika kujifunza. Tumeamua, na sisi tukisema posta tunamaanisha let's go, kwa maana ya tuko tayari kufanya posta ya kidijitali. Na tukisema posta kwa lugha yetu ya Kitanzania tunamaanisha twenzetu. Lakini tukisema posta kiganjani tunamaanisha twenzetu kidijitali, kwa sababu tuko tayari kuijenga posta ya kidijitali ambayo nchi zote za posta Afrika zitakuja kujifunza hapa. Posta, let's go. Posta, posta kiganjani, twenzetu kidijitali.
Haijawahi kutokea.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba nitumie fursa hii sasa, kama nilivyosema hapo awali kwamba tunao Posta Master mkuu wa Burundi na tumefurahi kwa ujio wao. Nichukue fursa hii sasa kumkaribisha ili aweze kusema machache.
From this moment you gave us to express our feelings since we are here in Tanzania. Since, as you have said, we are here from yesterday for official mission, and then the main purpose for our visit is to learn and to gain experience, so that when we will be back, we can try to work and to make Burundian Post to move. In last August this year, the two delegations, I mean Burundian delegation and Tanzania delegation, meet, and we realized that the Tanzanian Post is moving far, and Burundi is not moving as Tanzania is moving, especially in e-commerce. And so Tanzanian Post can't be well developed when we stay behind. And that's why they promised us that they will invite us So that we can come and see how Tanzania Post is working. And we want to thank the government of United Tanzania through TPC for the warm welcome they reserved us. We want also to thank the Tanzanian Post because we are learning much and we're still learning. And we want to thank because they said us that they will support us. And we hope that you will do it because we see from you, I can say, macho anatuangalia vizuri. Mnajua hizi nchi zetu zinafatana sana. They are friends countries, and we want that our two institutes, that mean the two posts institutes, we can help each other. And we take that time to invite you in our country so that you can see how Burundian Post is, and there you can give us some ideas when we can start, especially in e-commerce. Bon, I'm not good in English. If I could speak in French, I will speak more. Me? Just that is what I can say. Thank you a lot.
All right.
Wow. Wonderful. You have spoken much, madam. That is much, much, much.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.